Moja kwa moja tuking'oa nanga, tuanze na taarifa ifuatayo ambapo mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia jana imesababisha maafa na hasara kubwa kwa wafanyabiashara eneo la Soko Mjinga katika kaunti ya Isiolo, ambapo kando na mvua hiyo kuharibu mali na mamilioni ya fedha, zaidi ya wakazi 200 wamepoteza makazi yao baada ya kusombwa na mafuriko. Anavyotueleza Catherine Imuraget, wakazi hao sasa wanaomba serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuweka hatua madhubuti zitakazoimarisha mitaro ya kupitisha maji ili kuzuia mafuriko na kuepuka hasara zaidi katika siku za usoni.
Madhehebu mbalimbali wakiamkia sikukuu ya Ijumaa Njema. Hii ndiyo hali ya wakazi wa eneo la Soko Mjinga, kaunti ya Isiolo, baada ya mvua iliyoshuhudiwa usiku wa kuamkia Ijumaa. Wakazi hawa wakiwa wamesalia tu na matumaini kwa serikali kuu na ya kaunti.
Naomba serikali yetu ishughulikie kama ni Isiolo tupate drainage, maana hapa shida ya hapa Isiolo ni drainage, hakuna drainage.
Hii barabara hii hapa yote watu vitu imebebwa. Ile kitu tungesema serikali, kwa sababu tunajua kuna pesa inatengagwa ya dharura ya kusaidia maskini. Hiyo pesa tunataka wakuja watusaidie sisi hapa Soko Mjinga.
Takriban maboma 200 yameharibiwa, watu kadhaa wamedaiwa kupoteza maisha na mifugo kusombwa na mafuriko, huku wanabiashara nao wakikadiria hasara ya mamilioni ya pesa.
Maji haya yalikuja kwa vishindo sana, ni kwa sababu imebeba vitu za watu, imeingia kwa maduka, imeharibu vitu.
Tumeathirika sana, vitu zilienda na maji. Kama mimi by the way nafanyanga biashara ya hoteli, masufuria, vikombe, sahani, mimi hakuna kitu nimeachiwa, zote zilienda.
Wakazi wa eneo hili sasa wanatoa wito wa kuboreshwa kwa daraja la Soko Mjinga na mitaro ya kupitisha maji kukarabatiwa ili kuepuka majanga zaidi katika siku zijazo.
Kuna wale ambao wameajiriwa na municipality wanatembea wakitoa zile matope, lakini ikifika Soko Mjinga hapa hatushughulikiwi, ni kama tumetengwa kidogo.
Mahali wale wamefunga drainage, tunaomba serikali sababu iko na uwezo wafungue hizo drainage.
Mtu mmoja ameripotiwa kuponea chupuchupu baada ya kutorokea kupitia dirisha la gari, huku wenzake wawili wakiwa hawajapatikana wakati walipokuwa wakielekea Isiolo kutoka eneo la Kipsing. Sehemu zingine zilizoathiriwa na mafuriko haya ni pamoja na Kulamawe, Waso na sehemu zingine kando ya mkondo wa Bulapesa ambayo ilivunja ukingo wake na kuharibu bidhaa ya wafanyabiashara na makazi mengi tu. Catherine Imuraget, KTN.
Naam, hayo yakijiri.